Naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule, gonga katika goal! What a goal! Goli gani linafungwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa? What a tic tac! Bicycle kick tic tac inapigwa hapa na Fiston Kalala Mayele.
Mwaka 1998 ligi kuu ilipomalizika ikamtambua Mohamed Hussein Machinga kama ndo top scorer akimaliza ligi kuu akiwa na mabao 26, na mpaka leo hii Tanzania na dunia kwa ujumla inamtambua mfungaji bora wa wakati wote wa Tanzania ni Mohamed Hussein Machinga ambaye ana jumla ya mabao 152 katika michuano yote au katika kipindi chote alichoanza kucheza mpaka anakuja kutundika daruga. Lakini kuna mengi ambayo yanazungumzwa wakati huu kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, striker ama mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa ameshatimka zake kuelekea Pyramid. Mjadala uliokuwepo mezani kwa sasa hivi unazungumza kwamba ni wakati sahihi wa Fiston Kalala Mayele kuondoka Young Africans ama sio wakati sahihi yeye kuondoka. Wewe pia una yako ya kuyazungumza. Najua shabiki wa Yanga ambaye tukimuuliza jambo hili watakuwa wengi. Wengine 50% wanaweza kazungumza kwamba Mayele alikuwa anastahili kuendelea kubaki Dar es Salaam Young Africans kwenda kuipa huduma zaidi safu ya ushambuliaji, lakini wengine wanakuambia kwamba Mayele alikuwa anastahili kuondoka ili Musonda pamoja na mastreka wengine wapate nafasi ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Lakini hilo kundi la kwanza. Kundi la pili, wapo wengine wanaamini kwamba Mayele akiondoka kuna wachezaji wengine wana uwezo wa kutoa mchango zaidi ya hata ule aliotoa Mayele. Lakini wapo wengine wanaamini kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga ndiyo imekwisha. Wewe unaweza ukaamini kivyako, lakini mimi naitwa Jacob Mbuya na hii ni The Battle ambayo unaipata hapa ZamaradiTV. Huu mjadala tunauleta hapa mezani, huko tutaendelea, lakini kwa sasa tunauleta hapa mezani. Hii ni DERBY, lakini hapa kuna bato. Mayele aondoke ama Mayele asiondoke? Ni sahihi wakati huu kuondoka ama si sahihi wakati huu kuondoka? Nipo na mwanangu hapa kocha wa WhatsApp Majani, lakini pia nipo na Kevi Liamuya.
Naam.
Hebu nataka nipate huu mstakabali umekaaje kwa wakati huu?
Yes, na moja kwa moja lazima ufahamu kwanza, huyu anaitwa Fiston Kalala Mayele. Nikupe tu kwa faida,
Mulumba hujaiweka hapo
nakwambiaje? Mayele, unajua maana ya Mayele?
maneno.
Sasa Mayele ukiachana maneno, ukienda kuitranslate, uzuri sisi tuna according to Google. Ukienda kuitranslate according to Google, Mayele maana yake ni intelligence slash wisdom, akili na busara. Kwa hiyo sasa tunajadili hii jambo tukiwa tumeliweka Mayele mbele. Kwa akili na busara, kocha wa WhatsApp nasema Mayele haikuwa busara ama wakati sahihi kwake kuondoka kwenye club ya Young Africans kwenye kipindi ambacho amekuwa kwenye peak kwa kiwango hichi, na naamini alipaswa walau kwa msimu mmoja kisha aweze kuondoka, lakini angekaa walau msimu huu ambacho angeweza kufika mahala ambapo nadhani hata yeye mwenyewe ama klabu ambayo yuko nayo angekuwa amenufaika nayo.
Kwanza naelewa upo katika hisia kali sana. Yaani umezungumza kwa hisia kali mno. Yaani na imani,
Hisia tena.
Kaguswa.
yani umeguswa na hili swala na imani hata mtazamaji wa ZamaradiTV atakuwa amekushuhudia na kuamini hichi ambacho tunachokisema. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba football is a feeling game. Ni mchezo wa hisia siku zote. Ni sawasawa unapomuona mlinda mlango anapofanya save ambayo ni hatari na hukutegemea, hisia utakayoipata pale inahusika moja kwa moja na mchezo wa soka jinsi ulivyo.
Sawa sawa.
Utakapomuona midfielder akipiga pasi ambayo hukuitegemea, namaanisha hapa kina Kevin De Bruyne, wakina Thiago Alcantara, anatia vitu ambavyo hujavitegemea uwanjani.
Tia na chuji humo. Muingize na chuji, sio unasema Kibdibwina tu.
Na subiri kwanza, Chuji siwezi mfananisha na vitu vya kijingajinga, sawa? Nataka Katika klasi yake mwenyewe. Kwa hiyo
Kumzidi De Bruyne. Ah, nitaondoka kwenye iseti hapa.
acha acha acha.
Huo De Bruyne huo labda wa Vikindu.
Sasa
De Bruyne wa Vikindu sawa.
Ndio maana sasa nitaondoka kwenye iseti. Yaani Chuji.
unapomwona Fiston Kalala Mayele mwenyewe anapofunga magoli ambayo hukuyategemea, feeling unayoipata pale inazungumzia uhalisia wa mchezo wa soka. Ni mchezo wa hisia siku zote. Issue ya Mayele kuondoka Yanga, usikii kelele nyingi kutoka kwa mashabiki wa Yanga, ila ni kwa mashabiki wa timu pinzani. Kwa nini wanafurahi? Furaha ni mojawapo ya hisia pia katika mchezo wa soka. Wanafurahi Mayele kuondoka, lakini kwa upande wa Yanga ni masikitiko, ni mojawapo pia ya feeling katika mchezo wa soka. Kwa hiyo hapo siwezi nikawalaumu mashabiki wa Yanga kulalamika kwa nini Mayele anaondoka, lakini inabidi tujue kwamba football ni mchezo wa hisia. Kwa kuondoka kwa Mayele Yanga, hisia ambazo zimepatikana pande zote mbili ni sahihi, wala siwezi kukataa katika hilo swala. Lakini sasa nakuja katika upande mwingine ambao ni mkubwa zaidi. Mayele ni lazima aingie katika cycle ya kibiashara katika mchezo wa soka. Kuna sehemu tatu ambazo nazizungumzia hapo. Moja ni mchezaji mwenyewe, pili ni upande wa klabu mbili, nikimaanisha Yanga pamoja na klabu ambazo zilimiliki awali Maniema pamoja na AS Vita. Lakini kuzungumzia
Subiri kwanza.
Unataka kuniambia nini labda katika
Hebu rudia hiyo statement ya mwisho. Kwanza mchezaji, alafu pili pande mbili za
pande mbili za klabu?
kwamba Yanga.
Mchezaji kama mchezaji Mayele ana nafasi zake mbili hapo katika swala la kibiashara.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu klabu kama klabu hizo mbili ambazo zimeuzana wachezaji pia zina upande wao.
Ipi na ipi? Ipi ni?
Pyramids pamoja na timu ambazo zishamiliki. Yanga alikuwepo kwa mkopo, si ndo maana yake hiyo?
Yanga ilikuwa
Kwa mkopo kutoka AS Vita.
Hiyo mkopo, huo mkopo gani huo? Mkopo wa maji ya kunywa au mkopo wapi?
mkopo miaka mingapi?
Okay, ni sawa, ni sawa.
Hebu nitoe faida.
Pengine ni sawa.
Hivi mimi kabla sijafika, hivi kweli mtu inawezaje mtu ukamtoa mtu kwa mkopo striker top scorer?
Siko
Moja ya vitu vikubwa kabisa ambavyo watu wanapaswa waelewe.
Eh.
Unajua theme ama dhima ya soka hasa kwenye masuala ya usajili. Miaka ya zamani unaambua alivyotoka Corinthians, huyu si mwingine ni Javier Mascherano, alikwenda kwenye klabu ya West Ham ambapo alikaa almost msimu mmoja kabla hajaelekea kwenye klabu inayofuata. Nafikiri alikwenda FC Barcelona, lakini alienda Liverpool then FC Barcelona. Kuna moja ya kesi iliwakuta sana hapa Tevez na Javier Mascherano kwa sababu kunaitwa third party contract.
Ambayo
Umeelewa? Yaani ile timu aliyotoka kulikuwa kuna mmiliki pasi na mchezaji. Umenielewa? Yaani ukiachana na klabu ya West Ham ambao walimchukua mchezaji yule, lakini kwenye mkataba kulikuwa kuna mtu wa tatu ambaye naye alikuwa anakwenda kunufaika na yule mchezaji, third party.
Third party.
Lakini kwa Afrika hatusemi pase kwamba ni kitu ambacho kimehalalishwa, lakini sijaona vikionekana kama vina ukosanifu fulani. Lakini kwa faida Maniema inatoa wachezaji wengi na wachezaji wengi huwa bado wanabaki na link ya faida ya fedha ya wachezaji wao pale ambapo wanauzwa. Hata star mpya wa Yanga ambaye anaelekea, mnafahamu, Nzengeli Maxi naye ametoka kwenye klabu ya Maniema. So far akienda kwenye klabu nyingine bado utaona Maniema. Wachezaji wengi ambao wamepita FC Maniema, AS Maniema mara nyingi wamekuwa kuna mkataba kipande ambacho ile klabu imekuwa inanufaika.
Kwa hiyo hakuna mkopo hapo.
So far hakuna sehemu
Endelea Kevin.
Okay, sawa.
ambayo klabu ya Yanga imesema kwamba mchezaji huyu yupo kwenye mkopo.
Nakulinda, Kevin nakulinda. Kevin nakulinda. Kevin nakulinda.
Nilichokuwa nakimaanisha ni hiki. Naomba nianze sasa mwanzo.
Wakili wako nipo hapa.
Naomba sasa nianze mwanzo sasa. Nianze mwanzo katika hiyo point ya kuhusu mzunguko wa kibiashara.
Aha.
First of all, Fiston Kalala Mayele soko lake la kibiashara akiwa kama mchezaji limekuwa alipokuja Tanzania. Si ndio? Ina maana sasa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka Yanga na kuzingatia ni kitu gani ambacho anakihitaji kwa sasa. Ni lazima jina lake liendelee kuwa juu. Na jina lake likiwa juu ina maana anaenda katika ligi ya namna gani? Ligi ya Misri ni mojawapo ya ligi kubwa zaidi barani Afrika. Nikimaanisha imetoa bingwa mara nyingi zaidi wa michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Al Ahly International. Anaenda Misri akiwa yupo kwenye peak ya kiwango chake. Ni sahihi kwa yeye kuondoka Yanga wakati huu, na hata Yanga pia hawezi kupinga hilo swala.
Sio kweli.
Yanga huwezi jua kwa sababu mpaka tunafika hapa bado kuna ukakasi
Wait. Subiri. Subiri, subiri.
Leteni kuni, mimi
Subiri.
kwenye swala kama hili.
nachochea tu moto.
Kwa upande wa Yanga sasa, katika umri wa miaka 28 wa Fiston Kalala Mayele, hakuna wakati sahihi ama wakati mzuri zaidi wa kumuuza mchezaji kama katika
Amempita mwaka, kumbe amepitwa mwaka mmoja tu na Okwi. Okwi sina 29.
issue ya Okwi.
29.
Hebu issue ya Okwi tuiache kwanza.
29 ya wapi?
Hebu issue ya Okwi bado ni
Endelea.
29 hii.
youngster kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati.
Si vampire akui.
Fiston Kalala Mayele, hakuna wakati sahihi ambao Yanga wanaweza kumuuza kama kipindi hiki. Kwa hiyo Yanga wapo sahihi pia katika hilo swala. Kwa upande wa klabu ambazo wametoka pia, ile pasei ambayo inaingia katika third party ambayo umeisema ni wakati sahihi pia. Huo ni mzunguko unaendelea. Kwa upande wa FC Pyramids ya Misri, wanahitaji kitu gani kwa Mayele? Mayele ametoka Yanga akiwa ni top scorer, ameungana na Chivaviro kwenye ligi ya shirikisho bila shaka, sawa, bado yupo katika vichwa vya habari barani Afrika.
Ranga Chivaviro.
Ranga Chivaviro, yes, ambaye Yanga pia walikuwa wanamhitaji wakamkosa. Sasa basi, FC Pyramids nao wanahitaji kuonesha kitu chao. Walijaribu kipindi walichomsajili Shiza Kichuya, nakumbuka wakati anatoka Simba wa moto kabisa, bado wanaendelea kujaribu kutafuta kile kitu ambacho wanakihitaji barani Afrika. Wanaenda kukipata kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele wakati yupo Yanga, Yanga inafanya vizuri katika michuano ya Afrika. Kumbuka hapo Yanga inaingiza pesa. Kila hatua wanayopita wanaingiza pesa. Kwa hiyo FC Pyramids wanaenda kuingiza pesa kulingana na kitu ambacho Mayele atawaingizia katika michuano ya Afrika. Mzunguko wa kibiashara mzuri kabisa huo ambao unafaidisha pande zote, mchezaji pamoja na klabu ambazo Fiston Mayele amepitia na anaenda kupitia akiwa Pyramids ya Misri. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wana 100% kabisa ni kuanzia klabu pamoja na mashabiki za kutokuwa na wasiwasi kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kuna sababu nyingine ambazo nitakupa kwa nini Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga ni sahihi, na hizi ni kubwa zaidi.
Kuna huyu kaguna kidogo hapa, ndo nataka nijue kichomfanya agune.
Kwenye uwanda wa biashara, unajua kuna business fulani huwa tunazifanya, mafikirio ya biashara huwa tunaita finite business ama infinite business.
Estimation zile sasa zinapo.
Unapokuwa unafanya mafikirio ya biashara yako, unapotengeneza biashara ambayo inakwisha baada ya makubaliano, mara nyingi hizi ndio tunaziita finite business. Na moja ya vitu ambavyo hasa kwenye soka la Afrika huwa hawanufaiki na biashara zao ni pale wanapokuwa wanatengeneza mafikirio ambayo ni ya muda mfupi. Na kwangu mimi aina ya sajili ama aina ya transfers hizi ambazo unaziona mchezaji anakuja kwenye timu yako anakaa msimu mmoja, misimu miwili, anaondoka kwenye kipindi ambacho namba zake, unajua kuna vitu viwili hapa, kuna form na class, sio? Kwa Fiston Kalala Mayele naweza nikasema kwenye kipindi cha misimu minne ya kwake mpaka kwa msimu huu ambao umetamatika ndio kipindi ambacho yeye amekuwa na double figures kwenye ligi. Amepambana sana akiwa AS Vita, huku yeye yuko dhidi ya Jean Otos Baleke. Wamepambana sana, top scorer Baleke, then top scorer Fiston Kalala Mayele in two seasons kabla Baleke hajaelekea kwa mkopo timu za Libya. Lakini ukimtazama yeye afika hapa dhidi ya George Mpole double figures pia 16 17, akaamua aongeze pace akawa top scorer akiwa na 17. Lakini ukiangalia pia amekuwa MVP, lakini pia joint top scorer kwenye international games za CAF. Kwa hiyo unaona grafu yake imekuwa ikipanda, top scorer two times kwenye ligi mbili tofauti, one Congo, nyingine hapa Tanzania, lakini amekuwa ananufaika kwa hiyo. Kwa hiyo hii inamnufaisha, lakini kwa nini nakwambia ni finite business? Kwenye kipindi cha misimu miwili amewaka, ametoka AS Vita ameenda Tanzania, amekuja Tanzania amecheza misimu miwili then anaondoka. Unaweza kufikiria yes, kwa faida ya pesa ambayo inapatikana baada ya akiwa kwenye hiyo inanufaika, lakini mimi nikurejeshe kwa nini sitaki. Kwa nini nimekwambia finite business, infinite business? Infinite business ni pale ambapo unaitengeneza biashara yako iwe inajirudia. Infinite business ambayo mara nyingi unaona wanafanya hasa vilabu vikubwa ni pale ambapo unaitazama biashara yako miaka zaidi ama misimu zaidi ya mitano. Ukimchukua mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, unaichukua moja kwa moja project ya timu ya Yanga chini ya uongozi mpya ambao ndo walikuja na hayo maono ya project, kwa sababu ukiangalia uongozi wa Engineer Hersi kabla hajawa kwenye uraisi wa club, nyuma akiwa kama sehemu ya wafadhili, then wanakuja kuwa wadhamini, wanaelekea mpaka kuja kwenye swala zima la uongozi secretariat na head office. Uliona wakiwa wana malengo ya kuifanya Yanga iondoke kwenye bakuli kwenye administration, then wakaitengeneza ile kwenye pitch iwe timu hatari.
Subiri. Unavyozungumza swala la project, Una uwezo wa kutengeneza project, mradi, mkakati, mpango wa muda mrefu, long term plan. Nimeingiza nanilii hapo yai, long term plan kwa wachezaji ambao wanapita.
Lugha hiyo.
Kuna wachezaji, unajua kwenye klabu kuna aina tatu au nne za mikakati, umeelewa eh? Kwenye klabu zozote duniani kuna mkakati wa sasa, kuna mkakati wa miaka 3, na kuna mkakati wa miaka mingi, na
Yes.
Kwa muda mrefu.
kuna mkakati wa mpito, transition wanaita transition period, umeelewa eh?
Yes.
Katika hii mipango yote, mikakati hii yote, hauwezi kumhesabia mchezaji ambaye yupo kwenye short term ukamweka kwenye long term.
Moja ya sehemu nzuri sana umezungumza hapo. Nakupa mifano miwili tu kabla sijamwachia ndugu yangu akiwa yuko hoi. Mfano wa kwanza ni Jose Mourinho. Ingekuwa UEFA Cup miaka ya kabla, miaka ya 2003 kabla mpaka 2010 huko, ingekuwa UEFA Cup ambayo siku hizi wanaiita Europa inahesabiwa kwenye treble. Mourinho alipofika FC Porto msimu wake wa kwanza alichukua kombe la FA, alichukua za hisani, alichukua ligi kuu akiwa na FC Porto, then akachukua UEFA Cup akiwa na FC Porto. Lakini malengo makubwa ya kumchukua kocha Mourinho ilikuwa ni kuifanya klabu ya FC Porto kufikia piki ya malengo yao. Obvious kwenye uwanda wa Ulaya, UEFA Champions League ndio ilikuwa ndio mpaka sasa piki ya mafanikio. Alichokisema Mourinho kitu cha kwanza wakati baada ya kupata hayo mafanikio UEFA Cup ama Europa kwa kipindi hiki, aliulizwa usajili. Lakini kitu cha kwanza ambacho alikisema, ukihitaji kufanya investment bora kwenye kikosi chako, sio kununua wachezaji bora, ni ku keep your best players in your team. Tumenielewa eh? Ukiwa na project ya kufikia malengo kwa namna yoyote, yawe mafupi ya kati, keep your best players into your team. Kwa hiyo alihakikisha wakina Rui Costa wanabaki, Nuno Valente wanabaki, alihakikisha Benni McCarthy anabaki. Nakumbuka anatoka FC Porto anakwenda kwenye Roman era, ndio iko kwenye mwanzoni hapa 2005 sasa 2005. Mchezaji wa kwanza alikuwa anamhitaji kabla ya kina Drogba alikuwa ni Benni McCarthy. Aliondoka na kina Carvalho, wote aliondoka. Kwa hiyo alibakisha wachezaji 2004 ambapo unafahamu alikwenda kuchukua kombe la Ulaya, sio, akiwa na FC Porto. Huyu Jose Mourinho ndo alipoongeza baadhi ya wachezaji wakiwemo akina Deco hapo, Derlei, Mbeo la mbele. Kwa hiyo aliweza kufanikiwa kufika malengo peak kwa kukeep best players wa FC Porto. Kwa hiyo Yanga walipaswa kama malengo yao ni kuwa among the best player, among best club Africa, washafika kilele cha walao finalist. Moja ya catalyst kubwa ya kufika final nini kwenye michuano ya CAF Interclub ni Fiston Kalala Mayele. Wanarejea sasa kwenye uwanja wa Champions League, malengo yao ni kufika mbali. Walipaswa wa keep best players, na ulikuwa unazungumza kitu kizuri sana kwamba huwezi ukabaki na huwezi ukafika malengo yako ya muda mrefu ukiwa una wachezaji wa kupita. Kitu chako cha kwanza ulichokiwaza si kingine na wachezaji wa kupita.
Sasa iko hivi.
Ukiwa na wachezaji wa kupita huwezi ukawa na mkakati au mpango wa muda mrefu. Nafikiri baada ya muda mfupi tutarejea kuendelea ngwe ya pili. Ngwe ya pili inakuhusu sana bwana mkubwa.
Naona umemwokoa. Sio mbaya.
Bwana, tukutane hapo baadaye kidogo. Fiston Kalala Mulumba. Yaani lazima uiweke hiyo Mulumba Mayele au vipi? Tunaendelea kwenye ngwe ya pili. Tulishia wapi pale?
Tulishia kwenye mzunguko wa kibiashara ambao niliumaliza katika namna ambayo bila shaka Yanga kama klabu na mashabiki wa Yanga pia wanapaswa kuamini ya kwamba huu ni wakati sahihi wa Fiston kuondoka, huu ni wakati sahihi wa Fiston kulinda kipaji chake na kiwango chake kwa ajili ya kutafuta changamoto mpya katika ligi ambayo ni bora zaidi barani Afrika.
Bila shaka hapo hamna bila shaka.
Kevi, twende sasa kwenye Pitch.
Hapa kwenye pitch inabidi kocha wa WhatsApp anisikilize kwa umakini, kwa sababu nataka nimpe vitu ambavyo vitamfungua naye pia akili yake na aweze navyo
Anawezi kukutana navyo duniani kote.
Na mimi kama kocha na marking scheme.
duniani kote. Subiri kwanza, kuwa mpole, kuwa mpole,
Na hawezi kukutana navyo.
Marking scheme ninayo kama kocha.
kuwa mpole, kuwa mpole. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Fiston anakuja Yanga, Yanga ikiwa katika mtafaruku mkubwa sana, ama katika changamoto, hali mbaya sana ya kupata striker ambaye ni reliable katika msimu mzima, striker ambaye anakupa magoli zaidi ya 15 kwa ajili ya kukupatia ubingwa.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni sheria ya Sir Alex Ferguson kwamba nipate striker ambaye ananipa magoli 20 plus ndio niwe na uhakika wa kuchukua kombe. Ndio maana hakuona shida kuwalipa Arsenal imchukue RVP Robin van Persie, akampatia kombe lingine la ligi kuu, na pia akampatia Robin van Persie medali ambayo alikuwa anaitafuta kwa muda mrefu, kwa hiyo ya top scorer.
The top scorer.
Fiston Kalala Mayele sasa anakuja katika Yanga ambayo ipo dhaifu ilali katika safu ya ushambuliaji. Imeshangaika na washambuliaji wengi sana, walikuwa wanawapa aibu katika kila mechi za ligi kuu. Wakampata Fiston Kalala Mayele. Kuna msemo anasema he came, he saw and he conquered.
Yes.
Mayele alikuja akaiona Yanga iko katika hali gani na akatawala Yanga na akatawala katika ligi kuu Tanzania bara. Alikuja Yanga ikiwa na hali mbaya, akaiona hiyo hali mbaya na akasema sasa ni wakati wangu wa kutawala. Nimetoka kutawala huko ambako nilikuwa sionekani sana na tunasema uwanda mkubwa wa mashabiki wa soka la Afrika, na kuja katika ligi ambayo inapendwa Afrika Mashariki na Kati, ligi ambayo tayari imeshaanza kupata mwamko barani Afrika, timu zake zinaonekana zinafanya vizuri, lakini sasa nimekuja katika Yanga ambayo inahitaji striker atakayefunga magoli, atakayekuwa ni kipenzi cha mashabiki, atakayekuwa na faida kubwa kwa kocha kama Nasreddine Nabi. Akafanya hivyo vitu vyote vitatu, akaperform na akafunga. Ni kitu gani ambacho Yanga walikihitaji zaidi kutoka kwa Mayele kama aliweza kufanya kile kitu ambacho alikuwa anakitaka kwa muda mrefu? Hakuna kitu ambacho Mayele amewachia kama ni deni ambalo anamdai Mayele kwa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi yeye kuondoka wakati huu ambao tayari ameshamalizia kila kitu ambacho alikuwa anakitaka Yanga kama Yanga. Sidhani kama kuna mtu ambaye anamdai tena Mayele kwa sasa hivi. Sasa basi, soka ni mchezo wa kuevolve, sawa? Inabidi ukubaliane na hali halisi ambayo unatoka nayo, unaingia katika wakati mwingine. Nakupa mfano mdogo kabisa. Liverpool sasa hivi, Liverpool ya Jurgen Klopp inaingia katika kipindi ambacho mashabiki wake walikihitaji mabadiliko ya lazima. Wachezaji wengi ambao walipa mafanikio Liverpool, wengi wamefika katika umri sasa inabidi waondoke katika ligi ambayo inaelekea kuwa na changamoto kubwa kabisa kiufundi.
Umetoa mfano mzuri sana huo. Huo mfano utakaompigia huo.
Kiufundi
Mm.
Utammalizia huu
Namalizia huo mfano.
wanatoka katika kipindi ambacho cha kiufundi zaidi, wanaingia katika kipindi ambacho ni more physical na mentality inabidi iwe ni ya hali ya juu. Wachezaji wengi wale ambao wanaondoka pale kina Fabinho, Jordan Henderson, Sadio Mane, James Milner, kina Alex Oxlade-Chamberlain wanaingia katika kipindi kingine kabisa Liverpool. Ndio maana unaona kuna mabadiliko makubwa sasa hivi yanafanyika. Viungo ni wapya, maforward ni wapya.
Mm.
Yanga wanaingia katika kipindi hiko hiko, inabidi wa evolve kutoka katika,
Kama Chaliva.
subiri, hebu nielewe vizuri. Yanga wanaingia katika kipindi hiko hiko, inabidi sasa watoke katika hizi zama za kina Yannick Bangala na kina Fiston Mayele, waingie katika zama za kina Hafiz Konkoni, wakina Skudu Makudubela.
Mhm. Umeona wapi?
Konkoni. Subiri kwanza, wakina Pacome Zouzoua.
Mm.
Sasa washambuliaji ambao wameingia Yanga, huyu Hafiz Konkoni pamoja na Kennedy Musonda, wana jukumu la kuibeba Yanga mpya.
Mm.
Hawana jukumu la kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, wana jukumu la kuibeba Yanga mpya. Iwapo washambuliaji hawa wakacheza wao kama wao bila kutegemea morali ya rekodi ambazo Mayele ameziacha, ukiwa kama mchezaji ambaye ni professional na unajua unachokifanya, uwezo ukasema kwamba nategemea nivunje rekodi ya mtu fulani aliyoondoka ambaye alikuwa ni bora. Huwezi kusema kwamba nategemea nifanye kitu bora zaidi ya yule. Fanya kitu bora zaidi ya wewe ulipotoka huko.
Mm.
Nimemkubali sana Hafiz Konkoni, hivi karibuni nimesoma nukuu yake kwamba hajaja Yanga kuvaa viatu vya Fiston Mayele, bali amekuja kufanya kile ambacho kimemleta Yanga.
Mm. Ah, matumaini.
Mkataba wake na Yanga hakuna kipengele cha kwamba wewe utafanya zaidi ya Fiston Kalala Mayele.
Mm.
Wewe utafunga magoli hapa Yanga, kama unahitaji kubaki Yanga utaperform vile ambavyo tunahitaji. Erling Haaland anakuja pale Man City, hakusema nakuja kufill viatu vya Sergio Kun Aguero. Waliosema hivyo ni Kyle Walker, anasema kwamba huyu dogo ni mzuri lakini ana viatu vikubwa vya kuvaa vya Sergio Aguero. Pep Guardiola anasema kwamba sitakuja kumpata mtu kama Sergio Aguero. Hiyo kauli ya Pep Guardiola sio shida ya Erling Haaland. Shida ya Erling Haaland ni kufanya kitu bora zaidi alipotoka Borussia Dortmund na RB Salzburg, na ndio maana Erling Haaland amefanya kitu bora zaidi ya Aguero katika msimu huu wake huu wa kwanza, magoli 52.
mmoja.
Kwa hiyo ni imani kubwa ambayo wanapewa wachezaji wapya sasa hivi Ya kufanya kitu bora zaidi ya Mayele.
Kwa hiyo ni Konkoni yule ndo awe Mayele awe kama Konkoni.
Involvement. Tulia, we tulia. Hiyo unasema wewe, na ndio maana nikasemaje Hafiz Konkoni,
Mimi jina lenyewe sasa sina amani nalo.
Konkoni, Konki Master.
Ah, tena sio konkoni, kunkuni.
Konkoni.
Hafiz Konkoni haji kuvaa Hafiz
Anaitwa Hafizi Wonta Konkoni.
Kunkuni.
Konkoni Konki Master.
Konkoni.
Kunkuni, yani ile sio konkoni, kunkuni. Mwenyewe anavyoitamka kunkuni.
Konkuni. Yaani katika matamshi yao wenyewe kwa watu wa Ghana.
Kidogo iende kwenye kunguni. Kunkuni. Ukiitamka vizuri kunkuni. Hafiz.
Kwa hiyo bwana, kama nilivyosema, soka ni mchezo wa kuevolve. Kwa inabidi sasa Yanga waachane na yale maisha ya Fiston Mayele. Ameshaenda huyo. Hiyo imeenda. Sasa ni wakati wa kubadilika na kuingia katika mifumo mpya ya Miguel Gamondi. Miguel Gamondi na mifumo yake ambayo haitahusu kile ambacho Mayele alikifanya, japokuwa ni project ambayo Yanga walianzisha na kuna kitu ambacho Nabi amekianzisha.
Mzee kaa umekaa hivi.
Nabi amekianzisha pale,
Yaani hali yake ni mbaya.
Hii mzee kaa umekaa hivi.
pengine Miguel Gamondi, pengine Miguel Gamondi anakuja na maboresho katika kile Nabi ambacho amekiacha.
Yeah.
Katika maboresho ya Miguel Gamondi ndipo kuna wachezaji wapya ambao wameingia. Kuna kitu kipya zaidi ambacho kinakuja Yanga. Mayele atasahaulika. Sio kwa ubaya,
Haya
Sema mimi kwa
sio kwa ubaya.
matumaini.
Musonda nina imani sana na Musonda. Kennedy Musonda.
100%.
Mimi yani tena mimi nahisi anaweza akafanya maajabu kuzidi hata Fisto.
100%, 100%. Kennedy Musonda anakuja na kitu kipya subiri.
Mnaishi kwenye hisia. Mnaishi kwenye hisia.
No.
Moja ya vitu ambavyo yes.
Football ni feeling game. Umesahau, yani umesahau, nimekupa hicho kitu mwanzoni kabisa.
Kuwa na hisia ni kitu cha kinani. Kuwa na hisia ni kitu cha kibinadamu.
Na ndio maana nikakwambiaje? Mwanzoni kabisa nikakwambia upo katika feelings.
Moja ya vitu ambavyo mimi
Kibinadamu inabidi uelewe hicho kitu, upo katika feelings.
ngoja nikupe faida
Nakwambia football
Nakulinda, nakulinda, nakulinda.
moja. Ngoja nimpe faida moja.
ni mchezo wa hisia.
Ngoja nimpe faida moja ambayo alipaswa kuwa nayo.
Mi wakili wako, nakulinda, endelea.
Ngoja, kuna faida moja ambayo anapaswa kuwa nayo. Unapoiona nilitoka kukwambia alichokuwa nakiamini Mourinho kwenye kufikia mafanikio. Huwezi kuachia wachezaji wako bora kama una project ya endelevu. Unless umetimiza project yako, then unaweza ukaachia wachezaji. Na moja ya engo ambayo aliizungumza alimtaja Pep Guardiola, ndugu yangu hapa. Moja ya vitu ambavyo watu wanapaswa wajifunze kwa Pep Guardiola ni namna anavyojua kupishanisha generations. Unapokuwa timu kubwa, mafikiri yako ya muda mrefu, yes, demand ya kila siku ni ku outscore ama ku outform kile ambacho au ku outclass tunaita kile ambacho unataka kukifanya msimu uliopita kuelekea msimu ujao. Ndio big teams siku zote huwa wanafanya hivyo, ndio top clubs siku zote wanafanya hivyo, ila wanakuwa na mawazo ya kati na ya mbali, wanakuwa wanatengeneza mikakati ambayo inapaswa kuwa hivyo. Na kwa nini nakwambia hivi? Real Madrid na Manchester City recently tunasema hivi karibuni wamekuwa na manufaa sana. Kila siku unaona title contenders kwenye michuano ya Ulaya na michuano ya ligi za kuhusika, lakini kila msimu unaona wana new faces ambazo zipo vizuri. Unapoiona, unapomzungumzia
Nimeshangaa sana umeweka Chelsea katika hiyo mada yako.
nimekwambia Real Madrid pamoja na Manchester City.
Okay.
Chelsea ni hatari hiyo, achana nayo. Ukitaka kunufaika nayo, angalia huyo Manchester City. Tayari alikuwa na namba 6, moja namba 6 ambayo itakusudiwa pale Manchester City miaka nenda rudi, Fernandinho. Lakini katika peak ya Fernandinho, ile end peak anapelekea mwishoni, walitazama umri, walitazama mpira wa EPL ni intensity game. Yes, unaweza wakaa pale ukahold, ukapiga pasi, ukatengeneza, lakini utakuhitaji ukimbie muda ambao utatucost. Wakati yeye anaelekea kuishia, tayari walianza kumchukua Rodri. Rodri kazi yake ilikuwa ni kuadjust with time, wakati anapewa dakika chache, wakati huyu anamalizia. Pale ambapo anaagwa Fernandinho, faida ya top club siku zote ni wao wanaendelea kubaki safe. Usimenielewa? Wanabaki kuwa safe kwenye ile nafasi, wanaendelea kudominate. Wakati anaelekea kumalizikia Micah Richards na Zabaleta, Kyle Walker alitoka Spurs. Usimenielewa? Amekwenda akiwa anaendelea, lakini bado unamuona Pep Guardiola anaanza mafikirio ni makubwa, anaingia pale Joao Cancelo aka challenge Kyle Walker, sasa miaka inaelekea kutoka hapo anatafuta mchezaji mwingine. Angalia safu ya ulinzi ambayo chini ya Kompany, all time legend wa Manchester City, Captain Fantastic pale.
Oh, kaka ushatoka kwa Mayele kabisa unatupeleka Ulaya.
Tunakuelezea na kukumbusha namna ambavyo unapaswa uielewe project ya timu ambazo ni kubwa. Hawaachi tu mchezaji kwa sababu ametufikishia sehemu fulani na ni mkubwa na ni mzuri umri, then waje waanze upya. Ukiona hawa namna wanavyoenda hapo, unamuona Josko Gvardiol sasa hivi, kuna Akanji, kuna Ake, kuna Laporte, kuna Stones, hao ni mabeki wa kati wa timu ya Manchester City, lakini Josko Gvardiol anatoka RB Leipzig kwa pesa kubwa, anaenda tena kuchallenge pale kwa umri wa miaka 21. Ataenda kuwa challenge wale watakapoona wanaweza kuwabadilisha, basi utaona wananufaika na mchezaji wao.
Kwa nini nakwambia it's not, sio muda sahihi?
Bana, anaelekea kwenye reli yangu kabisa huyo.
Mayele anaondoka Yanga akiwa ni MVP. Sio, umenielewa? Akiwa ni MVP, akiwa ni top scorer.
Anakubali kabisa kwamba ni sahihi Mayele kuondoka Yanga.
Sio, umenielewa? Anaondoka hapo ikiwa Yanga hawakujiandaa kuwa na perfect replacement wa ile nafasi. Mtu wa kawaida anaweza akasema kuna Musonda, sio? Lakini the best out of Musonda kwenye system ya Yanga, achana alipokuwa kule Power Dynamos, kwenye system ya Yanga iliyomfanya awe moja wa wachezaji important kwenye michuano ya kimataifa akiwa kwenye system ya Yanga, Mayele alikuwepo.
Coach wa WhatsApp, hili sio swala la kutafuta mtu perfect.
Sio, umenielewa eh?
Hili ni swala la kutafuta kitu gani cha kufanya system yako bila Mayele itakuwaje.
Sasa ndio hicho ambacho namwambia, huwezi kuondoa MVP, top scorer katika kipindi ambacho unamuondoa huyo mchezaji. Kumbuka any transfer, usajili wowote huwa sio 100% guarantee. Chelsea wamemchukua MVP wa Brighton Hove Albion, sio? Marc Cucurella akaenda kuwa Chelsea akiwa ni mchezaji average. Ben Chilwell anaendelea kukidimua. Wakatoka kijana wao alimpeleka West Ham, akaenda kuwa MVP wa Crystal Palace. Sio, umenielewa? Akarejea akashindwa kumchallenge Mason Mount. Sio, umenielewa eh? Lakini kumbuka ameondoka kule akiwa the best player, anakuja kwako unamwamini sasa nije nimpe ile pase, umekuja haya anza. Wakati kumbuka kilichokufikisha pale haunacho tena. Ile void tunaisema ulioiacha, ile gap ambayo Mayele ameiacha pale, jukumu kubwa la Yanga litakuwa kufill ile void, kwa sababu tayari standard yao Yanga wakiingia kwenye michuano ya shirikisho wanawaza fainali na kombe, walishafika. Kwa hiyo sio excuse tena, ukifika robo fainali utakuwa umejishushia. Unapoenda kwenye michuano ya Champions League tayari umekuwa threat kwenye Confederation Cup, kila club itakutazama. Wakiangalia key figure iliyokupeleka pale, moja ya key figures haipo. Sio, umeelewa? Tayari wewe unabaki kuwa na mtihani wa maintain standard yako, lakini pia kiufundi kuweza kutengeneza namba zilizokufikisha pale. Sikatai, maybe Musonda can do it, inabaki kuwa uncertain, tunasema inabaki kuwa bahati, inabaki kubahatisha. Yes, mpira wa miguu ni mchezaji wa feelings, unabaki kuwa na hisia positivity, lakini nani anayejua kesho? Ukiwa na mchezaji kama Mayele kwenye project ambayo naamini ndio uongozi wa Yanga ulikuwa nayo, ingewarahisishia wao mafikirio hata kwenye maongezo kwamba tunaongeza mchezaji ambaye anakwenda kuwa na different aspect kuliko huyu leading man tuliokuwa naye, na ndio ambacho alikuwa nacho Musonda.
Sio ameongeza tayari hapo. Kuna Kunkuni.
Afizi Wonta Konkoni, sio? Ni miaka 23. Historia yake si mbaya kwenye michuano tangu anakuwa, kwa sababu ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakicheza wakiwa vijana.
Lakini sio bado wao tu, kuna Crispin pale,
Crispin Ngushi, class ya Crispin Ngushi.
kuna Mzize.
Mzize ni tunasema ni tunaita hawa ni potential players. Umri wa miaka chini ya miaka 21.
Unajua hiyo void anayosema kwamba hiyo void
Bado walikuwepo na bado walishindwa kuvaa viatu. Kumbuka mchezaji, mechi ya Singida Big Stars ilikuwa mfano kabisa. Unaikumbuka mechi ya Singida Big Stars?
Hiyo void ambayo naisema, subiri kwanza, subiri.
Ilikuwa ni ya FA ile. Watu waliingiza kina Mzize sijui nani,
Hiki
Hiyo void
lakini
unachokiona sasa hivi
ambayo, subiri basi,
alipoingia Predator bado Mayele
hakiwezi kuisha hapa.
hebu subiri kwanza.
alibaki kama moja ya wachezaji
Hiyo void ambayo
Kiuhalisia,
kubwa.
naisema,
hiki unachokiona sasa hivi hakiwezi kuishia hapa. Hii ni bato ambayo inapatikana ndani ya The Derby hapa Zamaradi TV, lakini pia wewe unaweza kushiriki katika show yetu hii kupitia mitandao yetu ya kijamii Zamaradi TV, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote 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 unaweza ukashiriki kwa tuandikia ujumbe wako pale. Unaona Mayele, je, ni sahihi kuondoka sasa hivi au bado alikuwa anastahili kuendelea kuihudumia klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans? Na kuahidi mengi mengi utakayozungumza sisi tutayaleta hapa na kukuhakikishia kwamba yale maoni yako nayo yamekuwa moja ya kipindi. Nikwambie hivi, nikushukuru sana wewe kwa kuwa nasi ndani ya dakika hizi 30 mpaka wakati mwingine, lakini pia nimshukuru sana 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 Mr. Punguzo Magabeni pale duka la vifaa vya michezo, jezi, viatu, kila kitu, kila kitu utavikuta pale. Eh bwana, tunamaliziaje ujue hii? Mkono mmoja weka hapa.
Kabla sijaweka mkono, uondoe mchezaji bora.
Huyu atakuwa huyu subiri, huyu ana maumivu, huyu ana maumivu, huyu ana maumivu, huyu hataweza, ana
Wewe sasa unakuwa mwenye. Eka mkono hapa.
Mimi
maumivu.
Eka mkono hapa.
naweka.
Haya, twende 1 2 3, twende.
Ila usilie, usilie.
Sipigi kichwa.
Twende. Twende ya mwisho.
Sipigi kichwa.